Green Online.
Jina naitwa Evod Safiel Rashidi. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Tegeta Pwani, kata ya Kunduchi, ambapo tuna mitaa sita, na katika mitaa yetu sita, mitaa mitano inaongozwa na CCM na huo wa Pwani peke yake ndio ambao nilikuwa nikiuongoza mimi kwa tiketi ya Chadema. Kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba uchaguzi wangu ulirudiwa mara mbili. Mara ya kwanza tulilingana kura, lakini tuliporudia mara ya pili na mwenzangu kutoka CCM Bwana Bitegeko, yeye kura hazikutosha kidogo. Kwa hiyo kwa mazingira hayo mimi ndio nikawa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Tegeta Pwani, kata ya Kunduchi. Kwa hiyo nilipopata dhamana hiyo niliingia moja kwa moja kuungana na wananchi na kuanza kuwahudumia moja kwa moja kwa huduma ya bure kabisa. Kwa hiyo mazingira yalikuwa mengi na nilikuja kuona kuna baadhi ya vitu hakuna option ambayo unaweza kuiepuka CCM. Kwa namna gani ilikuwa haiwezekani kuiepuka CCM? Kwanza, nilipokuwa nafanya kazi nilikuwa napata mazingira magumu sana katika kuwasiliana na wananchi. Kwa hiyo ilikuwa no way out, lazima niweze kushirikiana na wajumbe wa nyumba kumi ambao kwa nchi hii hakuna chama zaidi ya CCM ambacho kina wajumbe. Lakini sasa kutokana na upinzani kwa maana ya vita ya kisiasa, kukawa kuna changamoto sana kwenye ufanyaji wa kazi, kwa sababu hata kama mimi ningekuwa hivi ningeweza kuwa nakwamisha baadhi ya kazi za kiongozi. Kwa hiyo mimi nikiita vikao vya wajumbe ili tuweze kupanga mipango mikakati ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu, basi na mwenyekiti wa chama naye anaitisha kikao cha wanachama. Kwa hiyo nikiingia kwenye kikao nakuta na wajumbe wawili watatu ambao labda hawana taarifa na wenyewe cha moto wanakiona. Kwa hiyo nikawa naona sasa nitafanyaje kazi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tukawa tunapambana hivyo hivyo. Chama changu kikawa kinanizuia kushirikiana na wajumbe, lakini nilikuwa nawaeleza hili haliwezekani, kwa sababu ili tuyafikie maendeleo ni lazima tuyafikie. Kwa hiyo nikawa nawashirikisha wajumbe hata bila mwenyekiti kujua, wakati mwingine naomba wanisaidie tu, wakawa wanakubali kwa maana ya uzalendo wa kutaka nchi iweze kwenda mbele. Kwa hiyo ukiachana na changamoto hizo, pia kulikuwa kuna changamoto nyingine mbalimbali. Kwa mfano mimi lengo langu lilikuwa hasa kuhakikisha tunafikia azimio la wananchi kuweza kupata maendeleo. Sasa tukiitishwa kwenye vikao, maybe mkuu wa wilaya amekuja, mkuu wa mkoa amekuja, au hata mheshimiwa rais kipindi kile alikuwa anakuja, Mheshimiwa Jakaya, nakumbuka tumejenga naye bomba lile la kwenda baharini, almost alitumia bilioni 1.2. Katika mazingira hayo chama changu kilikuwa kinanizuia mimi kwenda kushiriki. Sasa mimi tulikuwa tunatofautiana kwenye hapo. Mimi nasema hapana, nitakuwa na wasaliti wananchi, kwa maana hiki kinachokuja kutendeka hakina itikadi ya chama, hakina dini, hakina kabila. Sasa kwa nini mimi nisishiriki? Kwa hiyo mimi nikawa nashiriki kinyume na utaratibu wangu wa chama. Kwa hiyo hata wakati huo nikawa na wauzi sana, kwa sababu naenda kinyume. Na mimi nawaeleza kama msomi, kwa maana mimi nimesoma na nimesoma degree ya sheria Tumaini University. Sasa nikasema hii elimu yangu nitakuwa naitumia, siwezi kuendeshwa na watu ambao nadhani uwezo wao wa kufikiri ni mdogo. Mimi nikawa nashiriki kwenye vikao mbalimbali ambavyo ni vya kiserikali, ambavyo vilikuwa vikisimamiwa na chama tawala ambacho ni CCM. Sasa huwezi kukataa hiyo, umkatae ukubali mtoto, umkatae mzazi. Nikasema hapana, mimi nitachukua vyote, mzazi na watoto wote tutaheshimiana. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo, bila kushawishiwa na mtu yoyote, nikaona hapana, sasa ni wakati sahihi wa mimi kurudi nyumbani.
Mwanzo nikiwa nagombea kupitia tiketi ya Chadema ni kwa sababu nilikuwa nimekosa nafasi kwenye CCM, nikawa na mashaka kwa ugeni wangu, nimetoka chuo, nikiingia kule kuna mtu atanitambua kweli? Kwa hiyo Chadema haikuwepo pale mtaani, basi tukaianzisha wenyewe pale vijana. Na nakumbuka mimi nikiwa Mwanza nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama pale. Kwa hiyo nilivyorudi nimeshachaguliwa mwenyekiti, basi nikaingizwa moja kwa moja kwenye mchakato wa kugombea, na ndio mazingira hayo yakatokea na mimi nikawa mshindi. Kwa hiyo ndugu zanguni, hasa mama zangu, kwa sababu nyinyi ndiyo nguzo ya maendeleo katika nchi hii. Kupitia kikao hichi naomba mnipokee bila kuhitaji kupewa kitu cha aina yoyote, sio zawadi. Ni mimi mwenyewe kwa akili zangu timamu nimeamua kurudi nyumbani kushirikiana na Jembe JPM, ambapo yapo mazingira ambayo wakati hata nikiwa nakuja hapa kuna vitu vilikuwa vinasuta nafsi kwamba manake kuna kazi anazozifanya, tuseme kazi anazozifanya hafanyi tu kwa kuonekana anazifanya, bali kuna kazi zinaonekana zikifanyika bila yeye kusema kwa ila chochote. Kwa hiyo nimepita Mwenge naangalia, nasema hii sio Mwenge ya 2005, hii sio Mwenge ya 2010. Nikipita Ubungo napita huko mikoani huko nasema hii nafsi kwa kweli inanisuta. Ukiangalia taarifa ya habari sasa ni sio story. Muda wa story hakuna, ni utaona ni maendeleo tu, kimezinduliwa hiki, jiwe la msingi hili. Kwa hiyo kwa kweli na mimi nimeona ni vyema nikaongeza nguvu katika kuhakikisha nchi yetu inafika mbali zaidi. Kwa hiyo sina mengi sana ya kusema, ila huko mbele nadhani tutajuana vizuri mama zanguni, na nilianza bila kuwasalimia. Shikamooni mama zanguni. Naomba mnisamee mwanenu, hiki ni kimuemue tu cha kurudi nyumbani. Ni kiu tu hii. Kwa hiyo mimi ni mtoto wenu, mnipokee, mnitume mnavyotaka mama zanguni.